Tuna furaha kubwa kuwa sehemu ya historia ya hawa vijana wa Kitanzania wenye show yao ya Watu Baki. Tunasherehekea miaka 2 ya show hiyo ya Watu Baki ndani ya platform yetu ya DSTV. Sikia fahari kubwa kwa sababu unajua DSTV ni mdau wa maendeleo na hususan kwenye sekta ya sanaa, na kwa kipindi kirefu tumejitahidi kuangalia namna gani tutaweza kuleta mapinduzi katika tasnia ya filamu na sanaa kwa ujumla hapa Tanzania. Tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali, lakini kwa kuwapa nafasi vijana kwa sehemu kubwa, tukiamini kwamba vijana wana nafasi ya kufanya mambo makubwa zaidi. Haitoishia hapa tu. Watanzania na wapenzi wa vichekesho kwa ujumla wataweza kuendelea kufurahia kupata content za Watu Baki kupitia channel yetu ya DSTV Poa, channel namba 144 kila siku ya Jumamosi saa 3 usiku. Kwa hiyo burudani haitokuwa hapa tu, tunawajali Watanzania popote pale akiwa na dikoda yake na kifurushi cha DSTV Poa, basi ataweza kushuhudia mambo mbalimbali ambayo hawa vijana wamekuwa wakifanya. Lakini pia tuko kwenye msimu wa sikukuu, tuna maofa kibao. Kwa hiyo tunawasisitiza Watanzania waendelee kuburudika na DSTV.
DSTV Tanzania tunapokea maudhui mengi sana ambayo ni ya kinyumbani zaidi, na kwamba tuna procedure zetu. Tunachosema tu kwamba watu wasiogope sana, waje kwetu katika ofisi zetu pale. Wakifika wanaweza kaonana na watu wa marketing katika upande wa maudhui na kuweza kujua kwamba zile procedure ambazo zipo za kuweza kufikisha maudhui yao, lakini zikaonekana katika DSTV. Kwa hiyo tunaita vijana au mtu yoyote ambaye na maudhui mazuri asisite kuja kwetu, kwani tuko vizuri na tupo hapa kuhakikisha kwamba sanaa ya Tanzania inaweza kufika mbali na tunaweza kutengeneza platform kwa ajili ya kila mmoja kuweza kufanikiwa.
Nyie mmetumia mbinu gani kuhakikisha ukumbi unajaa?
Sisi tumetumia maudhui ambayo yenyewe yamesambazwa na kampuni kubwa kusambaza maudhui Tanzania, si ndio? Wakuu hapa. So ukiachana na kazi yetu sisi, ukiachana na base ambayo sisi tulikuwa tumeitengeneza, kwa sababu hatukuanza na watu wote hawa. We partnered with the right people ambao ni DSTV, hence ndio maana unaona hao watu wote. Kwa hiyo hamna wanafunzi walioletwa na gari, hamna mbambamba kama wanavyosema. Mungu ni mwema. Ukifanya kitu kizuri and if you ukikifanya kwa passion na ukajicommit kweli, kwa nini watu wasipende? Watu si wanapenda kucheka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.